Popote ambako endelea kutusikiliza vema kupitia simu yako, lakini pia kupitia runinga yako. Ujambo na karibu kuandamana nasi kwenye habari zetu za asubuhi ya leo. Mimi ni mtangazaji wako Ramsehi Ramadhan na kualika kwenye habari zetu kuu za asubuhi ya leo. Tulionayo siku ya leo takujuza kuhusiana na vikosi vya majeshi kutoka huko Kalemi kujielekeza katika jiji la Uvira. Lakini pia takujuza kuhusiana na mshangao mkubwa ambao majeshi hao wameweza kuonesha ndani ya jiji la Uvira pale ambako walikuwa wanatupa pesa barabarani ili raia wa Uvira wapate kuziokota. Hapana nami mwanzo mpaka tamati. Moja kwa moja tufungue ukurasa wetu wa habari tukianzia na habari kutoka huko Kalemi ni ndani ya jimbo ya Tanganyika ambako majeshi wengi wa taifa FARDC wametoka huko kujielekeza moja kwa moja ndani ya jiji la Uvira katika mpango na harakati ya kujielekeza huko kwenye uwanja wa vita kwa ajili ya kukomboa Bukavu lakini pia Goma. Ujio wa vikosi hivi kutoka huko Kalemi kujielekeza Uvira unazua maoni tofauti miongoni mwa raia wapatikana Uvira, lakini pia wazalendo ambao wanapatikana Uvira na mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Huku baadhi ya watu wanasemea kwamba lazima vikosi hivi vichunguzwe kwa sababu isije kuwa ni vikosi ambavyo vinakuja kwa malengo tofauti, lakini wengine wanasemea kwamba vikosi hivi ni jeshi la taifa FARDC ambavyo vinakuja kwa ajili ya kuanza harakati ya kukabiliana na waasi wa M23.
Tumeshasikia kabisa kuhusu habari za jeshi ambalo limeonekana Kalemi na ambalo limesha ingia kwenye mji wa Uvira. Ni kweli, ni message yenye iko confirme. Wengi wamesema ni jeshi ambalo liko kwa upande wa adui wa Mtusi, ni jeshi ni FARDC, lakini kuna maneno ambayo wamesema watu kwa kupana information, ni jeshi ambayo yenye iko kwa upande wa Joseph Kabila. Wengine wanasema hapana, ni jeshi ambalo liko kwa upande wa serikali yetu wa Mheshimiwa Tshilombo. Ndiyo, hizo message zote tumezisikia. Kila kitu nitawaambia Wakongomani, wa baba, wa mama, ndugu zangu, vijana, wa kaka, wa dada, wazee, tukue pose. Information, tupane information zikuwe za kweli, zisikuwe za ukweli, ziingie tu ndani ya grupe. Sagisi mheshimiwa wetu aliyejitolea kwa kupigania udongo wa mababu zetu, Mheshimiwa Dola Kubwa, porte parole wa mzee wa parti ambayo inaongozewa na mzee na parti yote za wazalendo zinazoongozewa na mzee William Yakutumba, amesema hivi kufatana hayo majeshi ambayo yameonekana kwenye mji wa Kalemi ambao wamesha asilia mji wa Uvira. Wakongomani tusikuwe na tatizo, kila mtu afanye kazi yake kama ilivyo. Hao wanajeshi mnaowaona wakiwa kwa upande wa adui wataingia, lakini hawatatoka. Ni mbolea kati ya mbolea ambazo zenye ziko zinatoka Rwanda. Ikiwa ni wanajeshi ambao wako kwa upande wa serikali yetu ambao wamekuja kusaidiana na wazalendo kwa kupambania udongo wa nchi yetu ambao tulipewa na Mungu wetu, ni amen, ni shukurani kwa Mungu sana. Lakini wakiwa ni wanajeshi ambao wako kwa upande wa adui, ni mbolea, yani wanaingia lakini hawatatoka. Journaliste wetu Amisi, hiyo neno anatumikishaga sana, yani tusiogope, sisi wazalendo tuko imara na tuko determine, tuko imara na tuko determine. Hivi habari ziko zinachambuliwa.
Ukweli uko unatafutiwa. Kweli wako kwa upande wa serikali yetu wamekuja kwa kusaidia, au wako kwa upande wa adui? Jibu mutaipata. Population, jibu mutaipata. Na jibu ambayo mutapata, mutapata jibu ya kusema kama wamekuja kwa upande wa serikali ili kwa kusaidia kupigania nchi na udongo ambao tuliachiwa na mababu, au wamekuja kwa upande wa adui. Mkisikia kama wamekuja kwa upande wa adui, mutasikia risasi, mutapata jibu. Mutasikia risasi kwa upande wa Uvira. Ikiwa ni jeshi ambalo limekuja kwa upande wa serikali kwa kusaidia, risasi au moto mutasikia Bukavu. Mwezo jibu mbili, mtapata jibu moja.
Ujio wa vikosi hivyo vya jeshi la taifa FARDC kutoka Kalemi unazua wasiwasi pia upande wa waasi wa M23, pale ambako waasi walipoona vikosi vinaingia kwa wingi walianza kusema ya kwamba DRC haipo tayari kumaliza vita, bali inaanza sasa kujiandaa kwa ajili ya kuwapiga waasi wa M23. Lakini baada ya vikosi hivyo vya jeshi la taifa FARDC kutoka Kalemi kuwasili ndani ya jiji la Uvira, viliweza kufanya tukio la kushangaza pale ambako walitupa pesa barabarani huku raia wakaanza kuziokota.
Tembelea pembeni bwana, gari ya basoda iko nyuma.
Ongezeko la vikosi hivi kutoka Kalemi linawapa imani raia wa Bukavu lakini pia Goma ambao wanategemea kwamba ukombozi ndo umefika sasa. Wanasema kwamba muungano wa wazalendo na vikosi hivyo itakuwa rahisi kwa wao kuweza kufungua njia ya Kamanyola, lakini pia kwenda kukomboa Bukavu na maeneo mengine ambako waasi wa M23 wanamiliki. Mpaka sasa vikosi hivyo bado vinasalia katika jiji la Uvira, havijasonga mbele ili kwenda kuanzisha harakati za kukabiliana na waasi wa M23, lakini wote wanatazamiwa kwenda mbele zaidi. Raia wa Uvira wanasema ya kwamba furaha yao ni kuona vikosi hivyo vinaenda moja kwa moja kule ambako wazalendo wengine wanapatikana kwenye uwanja wa vita kwa ajili ya kuanzisha mapambano dhidi ya waasi wa M23. Mpaka sasa ndani ya jiji la Uvira kuna jaa majeshi aina tofauti kutoka huko Kalemi, na bado meli zingine zinaendelea kupanda kwa ajili ya kwenda kuongeza idadi ya wajeshi katika uwanja wa mapambano. Mpendwa msikilizaji, hii ni Sedi TV, itakuwa inakupatia habari zote za uhakika na za ukweli kutoka mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ili uendelee kujua yote ambayo yanaendelea kujiri huku. Asante kwa muda wako.